Masi TV tumejipanga. Like, comment and subscribe. Yes, kama ulifuatilia vizuri kwenye Instagram yako basi utakuwa hujapitwa na hii show ya comedian Kiredio. Kiredio bana amejizolea umaarufu miezi hii ya karibuni baada ya kuwa na challenge yake ya mambo kadhaa ikiwepo kugonganisha mambo ya wapenzi bana. Kwa hiyo Kiredio amekuwa akiandaa show zake mara kadhaa, tumeona ameenda Tabora, show yake imejaza, imefanya vizuri. Amefanya show Mlimani City, show imejaza, imefanya vizuri. Lakini show aliyofanya juzi bana, show amewaalika watu mbalimbali, tumeona pale Juma Jux, tumemuona Gigy Money, watu wengi sana wamemsapoti bana Kiredio, lakini kitu ambacho watu hawajafurahishwa nacho ni Kiredio kujidondosha jukwaani, na hiyo yote inasemekana baada ya show yake kuwa mbovu, watu hawajaipenda show ambayo ameifanya Kiredio. Amechekesha lakini watu hawajacheka bana, watu hawajapenda kabisa kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo ile kuzuga akajidondosha jukwaani, ku take attention au kutaka kusimuliwa, kukaa kwenye midomo ya watu, hicho ndo alichokifanya Kiredio. Lakini watu wakasema tusihukumu, inawezekana hajajidondosha, amedondoka kweli, lakini ukiangalia hata ile movement yake unaona kabisa Kiredio kwamba amejidondosha. Lakini miongoni mwa watu ambao wamemtaka sasa Kiredio kutoa announcement maalum kwamba imekuwaje ni bana JR bwana, amemwandikia kwamba bana Kiredio, mara ya kwanza ulitutaarifu kwamba umepigwa na watu na umelazwa hospitali, tunaomba mrejesho kwa sababu kesi ulisema tayari ipo polisi, tunaomba mrejesho, ilikuwaje, waliokupiga na kesi yao imeishaje, alafu ndo turejee kwenye hili tukio lako la pili. Mwisho wa siku watu watakuchoka. Umeona bana. Kwa hiyo Kiredio kama amejidondosha kweli, amezingua, kama amedondoka kwa sababu ya matatizo, basi tunamtakia arudi kwenye afya yake poa, ili aendelee na majukumu yake. Hii ni Masi TV, usiache kulike, comment na kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu.